And before Philip, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niseme ya kwamba all of us we are mourning, na nataka ya kwamba Mungu atusaidie, atupatie hekima. Unaposimama kuzungumza hapo, kila mmoja ambaye atasimama, we need wisdom. Nafikiri kwamba Kaniri alikuwa anaomboleza na sisi wote tunaomboleza. Amen. Nataka tupatie CJ heshima zake na sisi wote. I'm giving direction. Amen. I'm giving, napeana tu mwongozo. Asante sana. So you can go ahead. Lakini viongozi tuwe na hekima tunapozungumza.
Vadiriji, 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 Mirembe ja Nyasaye, Mirembe ja Cyrus. Bandu aba bakhumalile mwana weru bamali, lakini khori mwana weru khanili aboli Masai kamwana mudiriji kakora tawe. Nitakuwa kwa ufupi, nataka kuongoza hii program ndio tuweze kumzika ndugu yangu mapema, lakini lazima tutampatia heshima yake. Sawa ama sio sawa? Tumpatie heshima, sio? Kwa haraka nimekuja na mke wangu Jacinta na kijana wangu pale Ethan ambaye alikuwa rafiki mkubwa sana wa CJ. Wiki moja kabla hajakufa, Ethan alimpigia Uncle CJ akamuuliza Uncle CJ, mbona sikuoni ukitingisha watu na wewe ni mtiriki? CJ akamwambia hao wako kwa stage kama hii ni watoto. January, hii January tunaingia kwa hiyo stage na khulabasenekana, khulabatuya, khulabasena na tutakanyaga January. CJ was a very organized man, disciplined, and a good time manager. He was peaceful, and therefore we're going to mourn him in a civilized way, cultured, with a lot of civility. But as my brother said, just allow us to mourn our brother. Allow us to mourn. At the very least, just allow us to mourn. CJ alikuwa ameniambia sasa tumepata mambo mingi na wewe na Khalidi tutakaa miaka ingine 33.